Mimi nilipenda sana maneno ya Sheikh Abdullah Shuaili katika kipindi kimoja, anasema kwamba atakayekuwa ni adui wa Uislamu yeye haki yake ni adui wa ulimwengu mzima, kwa sababu hii ni dini ya haki.
Naam.
Hautoongoka ulimwengu ila kama utafata maamrisho ya yule aliyeumba.
Naam.
Na kama watu watapinduka, watavuka mipaka ambayo aliiweka Allah katika dunia hii na hawatauelewa vizuri Uislamu, basi bila shaka wataukejeli, wataucheka, wataukosoa, watautukana, watamtukana mtume wao. Mimi kinashangaza kitu kimoja hapa, mashekhe wangu wote,
Kwa nini?
Naam.
ya kwamba leo kama wanaposema kwamba ni maendeleo, wameweza kufika kwa ilmu mbali sana.
Ndio. Naam. Sana.
Hili lazima tulikiri ya kama wamefika mbali, wameweza kufanya utafiti wa jambo mpaka kufikia siri zake za undani.
Ni kweli.
Tunapozungumzia sisi mpaka DNA
Naam. Ndio.
ni vichembechembe ambavyo ni asili ya uumbaji wa huyu binadamu au maumbile ya huyu binadamu, DNA.
Ndio. Naam. Naam.
Nauliza swali watoto, mmeweza kufika huko, mmeshindwa kumjua Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni kitabu ambacho kipo wazi?
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam.
Mmeweza kufika huko, mmeshindwa kumjua mtume ambaye ni kitabu kiko wazi? Mtafuteni mtume kwa Waislamu.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini kama alivyosema Saidina Umar radhiallahu anhu, akasemaje?
Naam.
Akasema nahnu qaumun azzana Allahu bilislam,
Azana Allah bilislam. Naam, naam, naam.
Bilislam.
Mwenyezi Mungu alitunyanyua juu, si ajili ya chochote, si
Naam.
Uislamu.
ajili ya Uarabu wetu au rangi yetu au mali zetu
Kabila.
Naam.
au kabila zetu, katunyanyua ajili ya kufata Uislamu.
Uislamu. Naam.
Naam.
Fa in ibtaghaina alizzata fi ghairihi adhallana Allah.
Allah.
Hadha naam.
Naam.
Tukitafuta yani utukufu au tukitafuta ufalme na tukitafuta izza mbali ya Uislamu, basi tutadhalilishwa.
Utukufu, nguvu. Allahu akbar.